Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Vya korona kama ilivyotangazwa jana mchana na waziri wa afya. Itakumbukwa jana mwenyekiti wa chama alitangaza kwamba tutaanza maandalizi ya mikutano ya hadhara kwa ajili ya tarehe 4 mwezi wa 4 kufanyika mikutano ya hadhara nchi nzima. Wakati mwenyekiti akitangaza jambo hilo, serikali wala waziri wa afya walikuwa hawajatangaza hatari kwa korona kunawaka ndani ya taifa letu. Na baada ya tangazo hilo ambalo bado linaendelea kuwepo, viongozi wetu tumewataka waendelee na maandalizi kwa sababu maandalizi hayahitaji mkusanyiko kwa hatua ya sasa. Kwa wale wote wanaosema tusitishe maandalizi, hatukubaliani nao kwa sababu maandalizi hayahitaji mkusanyiko. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba tunataka sasa serikali ichukue hatua serious, na tunapendekeza hatua za kuchukua ziwe serious kwa sababu huu ugonjwa ni serious na sio hatua ambazo za press conference za ndugu Polepole za kusema yeye anasitisha mikutano yake, wakati jana mwenyekiti akitangaza, mwenyekiti wa chama chake CCM alikuwa anaendelea na mikutano. Hatua ambazo tunataka serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ichukue kwa dharura ni kama zifuatazo. Moja ni kusambaza vifaa vya kupima wagonjwa wa korona katika hospitali zote za mikoa na hospitali zote zilizoko za wilaya zilizoko kwenye wilaya zilizoko maeneo ya mipakani, ili sasa tuweze kuwapima watu huko wanakotoka wasije wakatuambukiza virusi. Tunajua kuna vifaa vilitolewa na Shirika la Afya Duniani WHO, vilikaa bandarini kwa zaidi ya mwezi mmoja na nusu. Tunaitaka serikali sasa isambaze vifaa hivyo, na sio watu wanapima tu hali ya joto, bali tupime sasa corona. Tunajua serikali inajitetea kwamba maabara inatakiwa iwe ya level 4. Hospitali za mikoa zina uwezo zikipelekewa hivyo vifaa kufikia hiyo level inayotakiwa. Pili, tunaitaka serikali ifunge mipaka kwa wageni wote wanaoingia kutoka nchi ambazo zimeathirika kwa kiwango kikubwa, kama ambavyo nchi nyingine zimefanya. Majirani zetu Kenya wamefanya, Rwanda wamefanya, Uganda wamefanya. Tanzania bado tunaendelea kupokea watalii kutoka nchi ambazo zimeathirika sana, na hatuchukui hatua yoyote ya kufunga mipaka hiyo na kuzuia ndege zinazotoka maeneo hayo ili kuzuia kiwango kikubwa cha watu walioathirika kuweza kuja na nchi yetu. Vifaa vya kujikinga, maski, zinauzwa na wamachinga mtaani tunapozungumza sasa. Ukienda Magomeni unawakuta wameshika mkononi. Serikali mara zote ilikuwa inasema inajiandaa. Maski hizi hazina alama ya TBS wala TFDA. Badala yake wamachinga wanashika hizi maski mikononi, wanatoka jasho, hawana kinga yoyote, afu wanakuuzia, mtu ananunua, anaenda anajikinga. Huyu machinga akiathirika, maana yake hizi maski zitatumika kama kusambaza virusi vya korona na sio kuwa kinga. Kwa hiyo serikali itoe maski ambazo zimethibitishwa pima korona pamoja na maski 100,000. Madaktari wetu, manesi wetu, wahudumu wa afya walioko kwenye vituo mbalimbali vya afya vijijini na hata mijini hawana maski za kujikinga. Vifaa hivi vilivyotolewa na Jack Ma, waziri mkuu wa Ethiopia, amejitolea kwamba vikifika Addis Ababa Ethiopia atavisambaza kwenye nchi za Afrika. Serikali yetu tunaitaka ichukue hatua za kiuongozi. Kutoka Tanzania kwenda Addis Ababa ni masaa 3. Ndege zipo. Kila siku tunaambiwa ndege zipo na ni kweli tumezinunua kwa kodi zetu. Serikali itume ndege moja kwa dharura Addis Ababa Ethiopia, ikachukue hivi vifaa kwa dharura, ivilete nchini na iweze kuvisambaza kwenye vituo vyote vya afya kwa ajili ya kuwakinga kwanza madaktari wetu, manesi wetu na wahudumu wa afya ambao wako vulnerable zaidi kuweza kuathirika na virusi hivi kwa hali ya dharura. Na mwisho kabisa, hatujaisikia serikali ikikataza mkusanyiko mashuleni, masokoni, maeneo ya ibada, Hakuna karantia ambayo imefanywa. Tunaitaka serikali ichukue hatua za dharura. Kama hali ni mbaya kiasi hicho ambavyo inatangazwa na Polepole na wenzake, serikali iseme, ndipo na sisi tutaendelea kuwasisitiza Watanzania waweze kuchukua tahadhari. Na mwisho kabisa, maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi, na sasa hivi tunalenga stendi zote za mabasi ya mikoani, haswa stendi kubwa za mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma. Vifaa vya kupima corona na sanitizers ziwekwe kwenye stendi hizo, na vitu hivi vigharamiwe na halmashauri za maeneo husika, kwa sababu ndio wanaokusanya kodi kila siku kwenye hizo stendi. Hawashindwi leo kununua vifaa vya kukinga raia wanaokwenda stendi ili waweze kuwa salama wanapoingia kwenye mabasi na wanapotoka kwenye mabasi, ili wasiweze kuathiri watu wengine. Na pia magereza na mahakamani kuweko na vifaa vya kujikinga. Mfungwa mmoja akipata korona, akirudi magereza ataathiri wafungwa wenzake, askari magereza wanaokaa nao, na hali itazidi kuwa mbaya kwa taifa letu. Kwa hiyo kwa hatua za sasa tunataka magereza, mahakama na polisi kuweze kuwa salama, kwa sababu ni maeneo ambayo wanakwenda watu na wanatoka wanarudi majumbani. Mashuleni kuwe na hatua za dharura za kuwakinga watoto wetu. Wakitoka nyumbani, mtoto mmoja mmoja wawekewe utaratibu wa kunawa, ziwe. Kwa hiyo serikali ichukue hiyo hatua kwa hali ya dharura kwa sasa, wakati huu ambapo bado hali haijawa mbaya. Tano, tumemsikia mfanyabiashara maarufu duniani Alibaba Jack Ma ametoa vifaa 20,000 vya kupima korona pamoja na maski 100,000. Madaktari wetu, manesi wetu, wahudumu wa afya walioko kwenye vituo mbalimbali vya afya vijijini na hata mijini hawana maski za kujikinga. Vifaa hivi vilivyotolewa na Jack Ma, waziri mkuu wa Ethiopia, amejitolea kwamba vikifika Addis Ababa Ethiopia atavisambaza kwenye nchi za Afrika. Serikali yetu tunaitaka ichukue hatua za kiuongozi. Kutoka Tanzania kwenda Addis Ababa ni masaa 3. Ndege zipo. Kila siku tunaambiwa ndege zipo, na ni kweli tumezinunua kwa kodi zetu. Serikali itume ndege moja kwa dharura Addis Ababa Ethiopia, ikachukue hivi vifaa kwa dharura, ivilete nchini na iweze kuvisambaza kwenye vituo vyote vya afya kwa ajili ya kuwakinga kwanza madaktari wetu, manesi wetu na wahudumu wa afya ambao wako vulnerable zaidi kuweza kuathirika na virusi hivi kwa hali ya dharura. Na mwisho kabisa, hatujaisikia serikali ikikataza mkusanyiko mashuleni, masokoni, maeneo ya ibada. Hakuna karantia ambayo imefanywa. Tunaitaka serikali ichukue hatua za dharura. Kama hali ni mbaya kiasi hicho ambavyo inatangazwa na Polepole na wenzake, serikali iseme, ndipo na sisi tutaendelea kuwasisitiza Watanzania waweze kuchukua tahadhari. Na mwisho kabisa, maeneo ya mikusanyiko ya watu wengi, na sasa hivi tunalenga stendi zote za mabasi ya mikoani, haswa stendi kubwa za mikoa mikubwa kama Dar es Salaam, Mwanza, Arusha, Dodoma. Vifaa vya kupima korona na sanitizers ziwekwe kwenye stendi hizo, na vitu hivi vigharamiwe na halmashauri za maeneo husika, kwa sababu ndio wanaokusanya kodi kila siku kwenye hizo stendi. Hawashindwi leo kununua vifaa vya kukinga raia wanaokwenda stendi ili waweze kuwa salama wanapoingia kwenye mabasi na wanapotoka kwenye mabasi, ili wasiweze kuathiri watu wengine. Na pia magereza na mahakamani kuweko na vifaa vya kujikinga. Mfungwa mmoja akipata korona, akirudi magereza ataathiri wafungwa wenzake, askari magereza wanaokaa nao, na hali itazidi kuwa mbaya kwa taifa letu. Kwa hiyo kwa hatua za sasa tunataka
Pamoja na hatua ile ya kusitisha mbio za mwenge, bado serikali imechukua hatua kadhaa za awali ili kuweza kukabiliana na tatizo hili. Hatua ya kwanza ni kuzuia mikusanyiko yote mikubwa ya ndani na nje isiyokuwa ya lazima, imesitishwa kuanzia sasa, na mikusanyiko hiyo ikiwemo na uwepo wa semina, washa, makongamano, muziki, mikutano mbalimbali ikiwemo shughuli za kisiasa, za shughuli na shughuli nyingine zote za kijamii ambazo sio muhimu. Zote hizi zimesitishwa. Lakini pia tumefunga shule zote za awali, shule za msingi, shule za sekondari mpaka kidato cha sita, na zitafungwa kwa muda wa siku 30 kuanzia tarehe ya sasa, kuanzia tarehe ya leo tarehe 17. Na wizara itafanya marekebisho ya ratiba ya kidato cha sita ambao wanatarajiwa kufanya mitihani tarehe 4 mwezi wa 5. Watakuwa na muda mfupi, kwa hiyo itasogeza tena mbele kadiri ya matokeo yatakavyojitokeza ili nao wapate nafasi kilichokubalika kwa mujibu wa ratiba hiyo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.